Karibuni ndugu wapenzi na watazamaji wetu na wasikilizaji wetu. Leo katika kipindi chetu tunakwenda kuzungumzia kuhusu masharti muhimu ya ili wewe uweze kupewa nyumba ya mkopo ama nyumba ya mortgage. Tunajua mortgage ni nyumba ambayo unachukua kwa mkopo, kwamba una apply kwenye mortgage company na mortgage company ikisha kukubalia ile mortgage, labda watakutafutia mkopo kwenye benki hiyo. Inaweza kuwa ni mkopo kwenye benki yako ile ambayo uko na akaunti, ama unaweza ukapewa mkopo na benki nyingine yoyote ile ya. Na hiyo mortgage yenyewe mara nyingi muda wa kulipia unakuwa wa miaka 30, lakini pamoja na hiyo sio kwamba ni lazima miaka 30 ienee ndo uweze kumalizia deni. Unaweza ukamaliza deni ya mortgage hata kwa muda mfupi, miaka 3, 5, 10, 15 na kuendelea. Inategemea jinsi wewe unavyojipanga wewe pamoja na familia yako. Kama mna umoja kwenye familia, mnaweza mkajipanga mme na mke, labda na wale watoto ambao tayari wameshaanza fanya kazi, mnajipanga, mnakuwa mnalipa tu vizuri. Kama mtakuwa mnalipa kwa mwezi ama kila baada ya wiki 2 mnalipa na mnakuwa mnaongeza na zingine hela za ziada, hapo mtaweza kumaliza mortgage yenu kwa muda. Ya. Sasa twende kwenye masharti, vigezo vya muhimu. Kigezo cha kwanza, watu wa mortgage wanachunguza credit score yako, ile ambayo tunayoitumia kwa credit card hili. Je, credit score yako ni nzuri ama ni mbaya? Ikiwa na credit score nzuri, hiyo imepita, ni kigezo mojawapo. Na kingine wanachunguza kwamba wewe kwenye swala nzima la criminal background check, wanachunguza kwamba kama una rekodi ya vitendo vyovyote vya uhalifu ikiwemo ukatili wa manyumbani. Kama wewe ni mkatili, unafanyia mme wako wala mke wako wala watoto vitendo vya ukatili, na labda umeshawahi kuwa na kesi nyingi nyingi huko mahakamani za vitendo vya uhalifu, hiyo pia ni kigezo mojawapo kinaweza kikakunyima usiweze ukapewe mortgage. Pia wanaangalia historia yako ya kazi. Je, wewe ni mtu ambaye unatulia kwenye kazi moja kwa muda mrefu ama wewe ndio wale wakaamaama ambao unafanya kazi hapa miezi 3, miezi 4, ama labda mwaka mzima huko nyumbani kwako, ama umesafiri umeenda Afrika hata mwaka mzima unakuja kurudi, wewe sio mtu wa kutulia kwenye kazi moja. Hiyo inaweza ikakuharibia sifa ya wewe kupewa nyumba ya mkopo wa mortgage. Pia wanaangalia historia yako ya madeni. Je, wewe ni mlipaji mzuri wa deni? Labda wewe tuchukulie kwa wale waliokuja huku Marekani kwa njia ya refugee resettlement, wana mkopo wa OIM. Kama wewe hujalipa huo mkopo wa OIM, ndugu yangu, sidhani kama zipo mortgage ambazo zinawapa watu mkopo kama wewe bado una deni ya OIM. Maana mimi nina experience na watu, nimeweza kushuhudia baadhi ya watu wamekataliwa kupewa mortgage. Wengine walikuwa wamefikia mpaka kwenye hatua ya kukabidhiwa ufunguo hivi, labda wamepangiwa kesho wala baada ya siku 2 ndio unakwenda kukabidhiwa ufunguo wa nyumba. Unakuta watu wa mortgage wanakwambia hapana, tumeona kwamba una deni ya OIM ama una deni ya student loan ama una deni ya gari. Hivyo wanakuambia kwamba nenda kwanza ukaclear mkopo huo. Hivyo ninakushauri ndugu yangu, wewe bado ambao umekuja ni mkimbizi, bado umekuja kuja, lakini unakuwa na kiherehere cha kusema nitanunua nyumba. Lipa kwanza deni ya OIM. Ukishamaliza deni ya OIM, na hapo hapo hivyo huo umeshachukua credit, na huo unatumia hiyo credit yako vizuri kusudi iweze kukupandisha credit score zako. Unaona? Pia wanaangalia historia yako ya rent, jinsi unavyolipa nyumba za kupanga. Kama wewe sio mlipaji mzuri wa renti, wewe unadaiwa renti wala unakorofishana na malandlord kwa ajili ya kulipa renti, hiyo itakula kwako. Pia wanaangalia ulipaji wako wa mabili. Kama wewe una madeni ya mabili wala hulipi bili kwa muda, Hiyo inaweza ikakuharibia pia sifa za wewe kupewa mortgage. Naona? Na wewe usiyetulia kwenye kazi, tulia kwenye kazi. Kama una mpango wa kusema siku moja uchukue nyumba ya mortgage, ningekushauri ndugu yangu uweze kutulia kwenye kazi hiyo ambako kwa sasa upo, ili ujijengee historia ya kukaa kwenye kazi muda mrefu. Na kwa wale ambao wana familia, labda ni mke na mme, labda mna watoto, ni vizuri mkakae pamoja na mke wako, nyinyi wote muweze kushiriki kuchukua mkopo huo wa mortgage, kwa sababu inakuwa vigumu mtu mmoja single kupewa nyumba ya mortgage. Sababu gani? Huwa wanaangalia, je, huyu ni mtu mmoja, akiumwa nani atalipa nyumba yetu? Lakini kama mko mme na mke labda na watoto, tayari wanajua huyu akiumwa, huyu ataendelea kufanya kazi na bado anaweza kuwa analipia hii nyumba yetu. Hivyo basi, ndugu yangu, hizo ni baadhi za masharti ambazo watu wa mortgage wanaangalia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane siku nyingine kwenye kipindi kingine, mwendelezo mwingine wa kuhusu masuala ya mortgage. Bye.